Mimi naondoka na Masalanga. Huyu Masalanga wa Yanga huyu naondoka naye Mikasari, napiga chini kule. Kwa nini? Masalanga amenidakia mechi ya pressure AFCON shehe. Masalanga mtu Masalanga mmoja kasari wale saba. Masalanga. Nakwambia
Chuma unatafuta ubaya na unatafuta na mashabiki wa Simba.
Masalanga ni moja kati ya magolikipa bora sana nchi hii.
Kwa sasa hivi Simba amekuwa ni kama vile mteja mbele ya Azam FC.
Kwanza mechi ya Azam na Simba, ile mechi hata Simba ingecheza na Azam miezi 6 isingeshinda. Miezi 6 isingeshinda.
Yaani Simba akicheza na Azam FC
Miezi 6 Isingeshinda.
isingeshinda. Kwa nini sasa hivi?
Simba ina changamoto moja. Kuna siku niliwahi kuambia muunganiko wa kucheza kitimu na uwezo wa kutumia nafasi imekuwa ni changamoto. Wadau wa soka wameenda mbali sana, eti kwa sababu haina soa striker, hakuna kitu kama hicho, si ndio? Aziz Ki alikuwa na magoli mengi kuliko striker, uongo kweli?
Kweli.
Faisal Salum alimzidi mshambuliaji wa Azam tena namba 9, uongo kweli?
Kweli.
Sasa unatoa wapi hoja ya uchochoroni kwamba Simba changamoto yake ni striker? Sio kweli.
Watu wanalalamika
Duniani kote wanaoongoza kwa magoli ni viungo washambuliaji, sio mastriker. Nitajua striker yote ambaye anamzidi Ronaldo magoli. Ana magoli 968 67 mpaka saizi. Kuna striker kafikisha hayo magoli? Benzema mwenyewe amfikie. Unaelewa vizuri?
Ni kazi yao.
Lionel Messi ana magoli yake ya kumwaga, kuna striker ambaye anamfikia. Lionel Messi ni striker yule namba 9. Ni maoni ya kizamani. Simba ilishindwa kutumia nafasi vyema yenyewe. Na Ibenge ile mechi alishaanza kuwapa Simba kipindi cha pili baada ya kumtoa Nado na Aba Abel. Simba ikawa na uwezo mzuri wa kupandisha mashambulizi kipindi cha pili inavyotaka. Unaelewa vizuri? Kipindi cha kwanza Simba iko uwani. Nado anakuja Feitoto katakata akamiko na mguu wake kama konga la nini la tembo lile. Unaelewa vizuri?
Pata hapo.
Kwa matukio yale Simba imefika kwenye box kipindi cha pili mara nyingi zaidi kuliko Azam, ikashindwa kutumia chance.
Sasa wazi.
Simba na Azam mechi ile Mzizima dabi Chamanzi, Simba ingecheza mechi hata miezi 6 isingeshinda ile mechi.
Uwezo.
Uwezo mdogo wa kuscore. Niliwaambia Simba ikikutana timu ambayo ina uwezo bora wa kucheza kwenye eneo lake na makosa. Bahati mbaya tu Azam nao hawakuanza na force number 9 pia. Lakini uliona mambo yake. Unaelewa vizuri? Kwa changamoto ilikuwa iko pale. Kwa ndio maana mimi namlaumu mtu anayemlaumu mwamuzi. Wahuni wakubwa hao.
Watu na vikao wameweka bwana.
Sasa wewe najaribu kuvuta picha. Simba ambao tumeambia dirisha dogo imelipa. Si ndio? Imelipa. Unapata suluhu na Azam, kelele mji mzima. Pata picha, suluhu ambazo Yanga imezipata na sare ndio ingekuwa imepata Simba. Wangeenda kuchoma ofisi za TFF Karume hapo. Lakini Yanga akasema ni sehemu ya matokeo. One day yes. Wanakuja kuscore goli 3 hapa, wanatulia, wanaondoka zao Mwanza. Wewe mwamuzi ambaye unamlalamikia ndiye mwamuzi anaongoza kukubeba wewe.
Wanasema ule Arajiga ni Yanga kabisa, damu damu.
Sikiliza, Arajiga hata awe Yanga awe Simba, yuko uwanjani kwa ajili ya kutafsiri sheria 19, sio kwa ajili ya kuipendelea Yanga au kuipendelea Simba. Lakini kwa bahati mbaya sana au nzuri, Arajiga kaipendelea Simba sana mechi za hivi karibuni. Mbona wazee hawakutoka Arajiga alipowapa Simba penalti ya mchongo Mbweni? Mbona hawa wazee hawakutoka hadharani Coast inanyongwa Mbweni, Meja General Isamuhyo juzi hapa kabla ya mechi ya Azam hawakutoka. Wale wazee ni wahuni kabisa wale. Wanatuharibia mpira wetu. Hawafai.
Wazee wamempa onyo Arajiga.
Hawawezi. Mpira unaendeshwa na kikanuni na sheria. Wale wametumwa tu na viongozi wa Simba kupeleka tu pressure.
Viongozi wa Simba.
Sasa unafikiri nini? Wewe unafikiri viongozi wa Simba watoke hadharani au mtuhumu mwamuzi vile anapona? Kamati ya sasa 72 inatoka na rungu haraka sana.
Kwa kina Magoli kinachohusika.
Wamewatuma wale. Wanapata hapa mamlaka ya kuzungumza vile.
Magoli yupo.
Alafu nembo ya Simba yuko nyuma. Yaani nembo ya Simba kuwa nyuma maana wametumwa na Simba na viongozi. Kwa sababu kuna kanuni ya udhibiti wa viongozi ujue. Sasa wakiona umeongea maneno makali ya ovyo kuhusiana na mwamuzi, kuhusiana na shirikisho, bodi ya ligi, wanakupiga pini. Hii ni kwa mujibu wa kanuni, sio hisia zangu, kwa mujibu wa kanuni. Yeah.
Sasa Magoli hapo anahusika vipi sasa? Kweli Magoli atokenda akawaamuru wazee, bwana fanyeni jambo hili bwana.
Inatoka tu oda, jamani pelekeni pressure hili. Haya mambo yanafanyika kwa hizi timu kubwa. Yanafanyika sana. Pelekeni pressure huko. Pelekeni hiyo pressure.
Lakini chuma cha Mjerumani ukija kuangalia watu ukiachana kumlalamikia mwamuzi, wengi mashabiki baadhi wa Simba walikuwa wanamlalamikia sana sana Selemani Mwalimu kama vile alichoka vile ile siku nafasi za wazi kila muda anakosa yeye.
Inatokea kwa mchezaji kuweza kukosa nafasi. Mimi Selemani Mwalimu siwezi kumlaumu sana sana. Makosa ambayo ameyafanya Mwalimu yanatokea kwa mshambuliaji yote duniani. Lakini kibaya ni kwamba yani Simba baada ya kusajili dirisha dogo wanaamini timu yoyote mbele wanaweza kuifunga. Ni mambo ya kijinga kabisa. Si unaelewa vizuri? Yaani wewe usifungwe nani? Usipate suluhu wewe nani? Kwa hiyo unataka kuniambia Simba imechukua wachezaji wa level ya Afrika hawa kina Liwasegei? Hivyo mchezaji ambaye unamtaka wewe Simba Yanga anakuja huku, yani ambaye unamtaka wewe kabisa, unaweza kuingia bidi na watu wa maana huko Afrika. Hivi kweli Basegei ndo atusumbue sisi hapa Libasegei kwa ubora upi? Hapana bwana. Dirisha dogo limewaharibu watu wa Simba, na kwa sababu watu wa Simba wameharibiwa kisaiko, wameharibiwa kipropaganda. Yaani haiwezekani. Yaani dirisha dogo basi ndio hamtakiwi kuguswa. Haiwezekani. Dirisha dogo hili hili Loemba akashinda kuwafunga watu CRDB Federation. Uongo kweli? Mechi ilipigwa Mbweni pale. Loemba akacheza dakika 90 hajafunga goli. Pale Mbweni pale. Uongo kweli? Sasa unaelewa vizuri? Wache uhuni. Usitoe suluhu wewe nani? Kuna hiyo Yanga ilikuwa ni beaten 49, Yanga ilipata suluhu ndani yake. Uongo kweli?
Kweli.
Haikufungwa lakini ilipata suluhu. Yanga unbeaten inaifikia Simba ya dirisha dogo. Na kuuliza swali, Yanga unbeaten ambayo haikufungwa, yani kupoteza mchezo. Iko michezo ambayo ilipata suluhu, iko michezo ambayo ilipata sare. Uongo kweli? Sasa na kuuliza ile Yanga ya Mayele ina ubora kama Simba Libasegei?
Hamna.
Sasa kumbe nini? Ile Yanga ya Mayele MVP anakuwa yani Kibangala Litombo. Dada deki wafahamu siala nini? We Bangala yule, Bangala yule wewe Kagoma anacheza wapi? Juma Shabani yule, Juma Shabani yule anacheza kibabake.
Benchi.
Wafahamu siala nini? Acheni dharau.
Maana kinachosumbua sasa hapo Simba ni sehemu gani kinachosumbua haswa haswa?
Simba kinachowasumbua cha kwanza, wana Simba wanaharibiwa na watu wa habari, wachambuzi. Hawawaambii ukweli.
Kweli.
Kwenye mpira kuna kufungwa, kwenye mpira kuna kushinda, kwenye mpira kuna kudraw masare. Na mbaya zaidi, hata hao wachambuzi ambao wanaiharibu Simba, Simba kuna wakati ikibebwa hawasemi, wanakaa kimya kama wanaaga maiti. Haiwezekani. Ila Simba ikitokea tu mwamuzi ameiminya, imetokea emergency kama ya juzi, kelele kwenye vyombo vyote vya habari ambako wapo, mwamuzi kafanya si ujinga. Mbona hakukemea issue ya Coastal Union juzi hapa, kwamba nione mchambuzi amekomalia issue ya Ikambi Ture anakwenda kumsukuma kwenye box, alafu ni mtu wa mwisho. Sijamwona mchambuzi yoyote wa Peiro aliyekemea lile. Wewe umemwona Libasse Gueye, Ahmed Arajiga kwenye mechi ya Mashujaa, Ahmed Arajiga anadanganywa na Libasse Gueye, amefanywa madhambi tena muda hajampata, kaanguka kwenye box.
Kimya.
Arajiga anasema nini? Penalty. Bahati mbaya Simba penalty ile alikosa kwa Kibu Dennis. Kuna mchambuzi alikemea ule ujinga.
Hamna.
Sasa watulie, dawa ingie.
Dawa ingie uhuni.
Sasa hiyo wadau kuingia.
Ndo maana yake. Ndio maana nasema pata leo Simba ingepata suruhu ama sare kama Yanga mfululizo. Mfululizo. Ingekuwaje? Mtibwa sare, TRA sare, Simba sare.
Kazi ya Mangungu.
Ingekuwaje? Ungesikia Mangungu tuachie timu yetu. Mangungu hatukufai au tufai, ondoka. Ungesikia. Subiri uone. Sasa hivi watamwimba GSM. Ni swala la muda, washaanza.
Huyu anaimba kwa minajili gani?
Si ndio kama inaendelea sasa hivi? Zinakuja kesi za uongo za ovyo kabisa. Huo ndio uhalisia. Wale wanapaswa kufahamu ubingwa kuupata lazima ukumbane na ushindani duniani kote. Timu huwa sometimes zinazulumika duniani kote. She, kuna El Clasico moja imepigwa Santiago Bernabeu, mtu Vinicius Junior akafanyia faulo kwenye boksi, mwamuzi akasema sio penalty, wameenda mpaka VAR, wakaambia hapana. Mechi ya Atletico Madrid na Barcelona, umeona ile kitu ya mchezaji wa Barcelona alichokifanya, ameenda kumkanyaga mazima mchezaji wa Atletico Madrid, wameenda mpaka kwenye VAR. Mwanzo itoka kadi nyekundu, wakaenda kwa audience, sikiliza, hii ni kadi ya njano, ikafutwa nyekundu, ikabaki ya njano. Simba na Yanga itokee hiyo itakuwaje?
Shida hapo kati.
Waache uhuni hao.
Lakini Chuma, tumuongelee basi kidogo yule alikuwa akimkataa sana. Sasa hivi ni kama vile washaanza kumwimba tena kwamba wanajutia kwa upande fulani kumwacha Aishi Manula.
Ukweli, ukweli.
Kweli?
Ukweli sasa.
Kweli ni huku.
Manula Tanzania 1. Manula mmoja, Libasse Gueye 6. Nakwambia. Nakwambia. Geuza mashambulizi ya Simba kwenda kwa Azam, sawa? Kwenye lango la Azam ambako alikuwa Manula, angekuwa Kasari. Narudia. Manula, Manula. Tanzania 1. Kasari 6. Nakwambia yule Kasari hamfikii Manula hata kidogo. Kama unabisha, angalia sevu za Manula zingekuwa zinamfikia Kasari 3-0 Chamanzi kule. Nakwambia Kuna moja alikuwa anazipaka mafuta, ikawa Manula kapita kawe kwa maposa.
Ningeshaingia.
Manula. Manula ni mtu.
Lile jina la Air ni jina lake kabisa.
Limerudi Manula mtu. Libasege. Nani unamta nani huyu? Kasari? Kasari wa kawaida.
Kasari ana maajabu.
Hana maajabu.
Licha wana Simba ni kumsifia kuonekana ni
Hana maajabu. Kasari. Kasari na Masalanga, naondoka na Masalanga. Nakwambia.
Wako unamtoka na Kasari.
Masalanga wa Yanga, Masalanga wa Yanga. Mimi naondoka na Masalanga.
Kasari ni mbovu kiasi hicho.
Masalanga, Masalanga, Masalanga amedaka AFCON sheke. Mimi naondoka na Masalanga. Huyu Masalanga wa Yanga huyu naondoka naye Mikasari napiga chini kule. Kwa nini? Masalanga amenidakia mechi ya pressure AFCON sheke. Masalanga mtu, Masalanga mmoja, Kasari wale 7. Masalanga. Nakwambia
Chuma unatafuta ubaya na unatafuta na mashabiki wa Simba.
Masalanga ni mmoja kati ya magolikipa bora sana nchi hii. Masalanga bora sana nchi hii. Huyu Masalanga wa Yanga huyu na Kasari wa Simba. Mimi naondoka na Masalanga.
Maana Kasari aingia hata kidogo kwa
Haingii, haingii. Sio nimekwambia mara 7 wiki hiyo. Haingii. She, wewe ukitaka uone mimi nakutania, Masalanga akaokoa mishuti mingapi ya wachezaji wa level ya dunia AFCON huko. Sasa mishuti ile inamkuta huyu Kasari na kwaje? Nakwambia nimeenda mbali. Umeona Libasegea alifanya alichokifanya? Kuna kevu moja alinipigia Libasegei. Nikasema ile kamba ile. Yaani ule mpira ulikuwa unamzunguka Air Manula. Manula akasema usinichezee wewe. Akaipa kichupa cha Mwamposa hivi pap.
Kote kaja yeye.
Kona. Akaokoa, amefanya save za maana. Narudia, golikipa kufanya kuwa man of the match haimaanishi timu mbovu.
Ndio vile Azam. Golikipa kuwa man of the match kwenye mechi ya Azam haimaanishi kwamba Azam ilikuwa mbovu dhidi ya Simba, sio kweli.
Sio kweli.
Sasa mishambulizi yote ile ambayo Manula alikuwa anaimeza na kuitema Kasari, shehe, leo ingekuwa kelele nyingi sana leo.
Kasari alipigwa mashuti mawili akalala kwanza.
Ilikuwaje pale? Ilikuwaje?
Alishindwa kusimama.
Shehe, mimi nikiwaambia Djigui Diarra Mwalimu Nyerere mwe mnanielewa. Nikiwaambia Djigui Diarra Mwalimu Nyerere wa makipa mwe mnanielewa.